Wewe Mudavadi, umekaa Western miaka mingi kwa siasa, lakini Western hujai kuiendelesha mbele. Western iko na ufukara. Watu Western wamerudi nyuma kwa sababu viongozi wabaya kama nyinyi. Hakuna Western penye mmeshikilia watu wakaenda mbele zaidi. Hakuna viongozi mmeshikilia mkawalea. Mnataka nyinyi tu ndio mnakuwa tu magwiji huko Western. Western imerudi nyuma kwa ajili yenyu. Kila mara nawaambianga Western imesababishwa, imekuwa ufukara kwa sababu yenyu. Lakini mngekuwa mnapeleka Western mbele, ingekuwa sahi Western iko juu kabisa. Mkiwa na huyo Moses Wetangula. Kesho ndio mnaibika kabisa. Kesho hata mletee watu Western nini, watu Western kuleni hizo pesa yenye wanawapatia, pokeeni. Lakini kesho ikifika ama masaa yei inaifika kupiga kura, mjue kura yenu mnapeleka wapi. Kura yetu tunapeleka kwa one term. Nataka tuwaoneshe hakuna kitu mmesaidia Western, na sisi nataka tuwaibishe kwa kura. Hmm? Hata pale Mbeere, kuleni pesa yenye wanawapatia, lakini mjue kura yenu mnapeleka kwa one term. Hao viongozi wenye wamekaa kwa siasa miaka mingi na hakuna faida tunaona, wote nataka 2027 wakuwa wanaenda nyumbani. Wataka waona kiti ya Mbeere ikichukuliwa na one term. Kiti ya Western hapa tena waone ikichukuliwa na one term. Hakuna kukubali watu wa Ruto wakuja hapa ati wachukue kura zetu ati tuwaweka mbele. Hakuna hiyo. Nataka tuwafanye one term. Wanakuja wanatuonga na vitu mambo kidogo kidogo na pesa kidogo kidogo hapa na vitu hazitatupatia faida yenye tunakula leo na zinaisha hivyo, na mtu anaenda kuharibu maisha yetu miaka hiyo yote, anaenda hata kuharibu maisha yetu miaka 5. Raundi hii wananchi wamekuwa werevu kabisa. Kama wewe ni kiongozi ni hujafanya kazi, raundi hii unaenda. Na kama uko sehemu ya Ruto, ni kazi yako ni kushabikia Ruto na hakuna kazi Ruto ameonesha upande yenyu, haki ya Mungu mnaenda raundi hii. Raundi hii mwananchi ameerefuka kabisa. Mwananchi hataki mchezo. Mwananchi hataki siasa ya ukora. Mwananchi hataki siasa yenye haina matumaini. Eh? Yaani siku hizi siasa ukikuwa wewe unapiga siasa bora umepatiwa kiti ni tumbo yako na familia yako peke yako na watu wenye wako karibu na wewe. Mwananchi unamsahau. Kwa hii viti ndogo ndogo itaka zipigwe hii, ndio utaka muona kivumbi, ndio mjue 2027 ni nyinyi kuenda nyumbani, ndio muamini.